Naomba kurudia katika nafasi hiyo.
Sawa sawa.
Nataka nikueleze kwa nini macho ya Rais Uhuru Kenyatta ni mekundu. Jambo la kwanza, anaangazia ujenzi wa ukuta unaendelea katika mpaka wa Kenya na Somalia ili kuwazuia mahasimu wa kivita dhidi ya kuwadhuru Wakenya wazalendo. Jambo la tatu linalomfanya rais wetu kuwa na macho mekundu, anajaribu kuangazia ujenzi wa ukuta unaendelea katika mpaka wa Kenya na Somalia ili kuwazuia mahasimu wa kivita dhidi ya kuwadhuru Wakenya wazalendo. Jambo la nne na la mwisho linalomfanya rais wetu kuwa na macho mekundu na hata zaidi, anawakazia macho wale wanaojaribu kuleta ufisadi kwenye serikali yake.
Ndio hivyo wewe. Ako sawa.
Ewe Mkenya mzalendo, na kuuliza swali lakini tafadhali usinijibu. Unataka rais wetu avalie macho ya rangi gani ndio ujue kwamba anahudumia ipasavyo kama rais wa kitaifa? Usinipe jibu tafadhali.
Tumepewa neti, tumepewa, hawezi
Rais wa kwanza wa Afrika Kusini Nelson Mandela alitoka gerezani akawa rais wa taifa hili. Robert Mugabe alitoka gerezani akawa rais wa taifa hili.
hana neti waka Zimbabwe.
Mwalimu Julius Nyerere Kambarage wa Tanzania alitoka gerezani akawa rais wa taifa hili. Hayati Jomo Kenyatta alitoka gerezani akawa rais wa taifa hili. Uhuru Kenyatta alitoka Hegi na ni rais wa taifa hili. Na hata rais wetu mtarajiwa mwaka 2022 Simba mtukufu William Ruto alitoka Hegi na atakuwa rais wa taifa hili. Naibu wa Rais William Ruto, naomba hapa wakazi wa eneo bunge hili munisaidie. Mtu akikwambia kwamba anakupa pesa na kazi, utaomba nini? Naibu wa Rais William Ruto, naomba kazi. Mimi ni mwanafunzi katika taasisi ya KIMS, shule ambayo inakuza taaluma ya habari, mawasiliano na teknolojia. Jambo ambalo limenifanya niombe kazi kwa Mheshimiwa William Ruto, nataka kuiokoa jamii yangu kutokana na uchochole. Jambo la pili linalonifanya nimuombe mheshimiwa kazi, nataka nijiandae ili kwamba atakapokuwa rais wa taifa hili mwaka 2022 niweze kuwa na uwezo wa kumpigia debe. Asanteni na Mungu awabariki. Naomba muniruhusu nimsalimu naibu wa rais.